Tuna dalili. Dalili gani ulizonazo? Mazoezi. Mazoezi Mtume kayafanya hivyo hivi, sisi ndio tuna elimu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakupa dalili sasa, mpira ujue kaona mashaka. Idadi ya watu wa mpira huku wanakuweko wangapi na huku wanakuweko wangapi? Mtasema nyie mnawajua wangapi? 11 kwa 11. Haya, tizama watu 11 kule, Waislamu 11 wako kule, Waislamu 11 wako huku. Yanatiwa yale magoli kwenye yanatiwa nyavu kwenye yale machuma yale. Ule mpira utakaoingia kule kwenye ile goli kule ndio itakuwa wamefungwa watu wa timu hii, na utakaoingia huku ndio watakuwa wamefungwa watu wa timu hii. Halafu linachukuliwa lile gozi, si kama lina pesa lile, ujue kama watu wa mpira akili hazimo uzuri. Lile gozi ndani halikutiwa dhahabu wala halina pesa wala halina chochote. Halafu likitiwa mle watu walifukuze. Kweli mtu ana akili? Halafu alifukuze. Wewe kenda kawatizame, tutajua kama watu hamna kitu.
Roho zao zimekufa.
Halafu mtu useme mazoezi haya. Haya si mazoezi, huu ni ukosefu wa akili. Mazoezi ufanye kitu wewe mwenyewe kikuletee afya nzuri na halafu upate na thawabu. Analifukuza ile auchukue Muislamu mwenziwe yuko tayari amkate mguu, lakini hakikisha analichukua dude lile. Tena hodari wao utakayemuona kalichukua kwa kisigino ndio jamaa. Yani mpumbavu wao yule atakayeuchukua kwa kisigino ndio watu jamaa kauchukua kwa kisigino. Sawa? Tena anakwenda na watu wanarobokwa. Peleleza kwanza, hakuna heshima. Pili, matusi, chuki wanajengwa baina ya timu hii na hii, hawapendani. Kwani bado dini ipo hapo? Sawa. Wangapi wanatoka, wengine wamepata majeraha, wengine wameshapigwa vichwa, wengine wamepigwa miguu, wameumia. Halafu ana yule yule alompiga mwenzake anambia bwana ndo game bwana.